بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Ahkam ad-Du'a للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى، tulifikia قولي يا مwandishi حفظه الله، قال: أخطاء في الدعاء، أخطاء في الدعاء، makosa yanayofanywa katika dua. قال: وهذه الأخطاء داخلة في باب الاعتداء في الدعاء. Haya makosa yote yaingia katika mlango wa kuruka mipaka, kupita mipaka katika dua. Na hapa akataja qaida aliyotaja al-Allamatu Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Badai'u al-Fawaid. قال رحمه الله: فكل سؤال يناقض حكمة الله، kila maombi, kila dua inayokwenda kinyume na hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaomba dua yoyote ambayo yaenda kinyume na hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala, au yatadhammanu munaqadhata shar'ihi wa amrihi, au ndani yake ile dua ikawa ina jambo unaloliomba kinyume na sheria aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala na kuamrisha na amri aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, au yatadhammanu khilafa ma akhbara bihi, au ndani yake ikawa na kinyume ya kile alichotupa habari nacho Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa i'tida'un, huku ni kuruka mipaka katika dua yako. La yuhibbuhu Allah, ni uadui na kuruka mipaka, Allah hapendi kitendo hicho hata kama ni dua. Wala yuhibbu sa'ilahu, wala hampendi anayemuomba na dua kama hiyo. Qala Allah ta'ala: ud'u rabbakum tadarruan wa khufya. Allah akituamrisha muombeni Mola wenu mlezi kwa unyenyekevu na kwa siri. Innahu la yuhibbul mu'tadin, hakika yeye hawapendi wenye kuruka mipaka, hawapendi wenye kuruka mipaka. Kwa dua yako unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala usifanye i'tida, ukaruka mipaka. Fala yajuzu li'tida fi du'a, haijuzu mtu kuruka mipaka katika dua. Kisha akaeleza sura ili ieleweke zaidi, akaeleza sura ya namna mtu akiomba Katika maombi yake atakuwa ameruka mipaka. Qala wa hadhihi suwarun lilkhata wali'tida fi du'a. Kaeleza hapa suwar ya makosa na kuruka mipaka katika dua. Na kwanza, dua ghairi llahi ma'a Allah, kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Allah. Dua kama itakuwa ndani yake na nini? Kwenda kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwenda kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaan yud'a basharun au jinnun au ghayru dhalika, kama aombwe mwanadamu kama wewe wamuomba jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Au jini, kamuomba jin au sheitan au chochote kile kingine katika viumbe, ukakiomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala au pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, kitendo hiki kitakuwa nini? Ni shirk inayomtoa mtu katika Uislamu, wal billah. Na hii ni kama alivyoeleza Ibn Qayyim, yatadhammanu munaqabata shar'ihi wa amrihi, ndani yake yachangua kabisa Uislamu, kinyume kabisa na amri ya Allah, kinyume kabisa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. ثانيا أن يشتمل على شيء من التوسلات البدعية، iwe ile dua ndani yake muna tawassul, kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo ambalo ni uzushi. Katawassuli bidhati nabii sallallahu alaihi wasallam au bijahi, kama kutawassal kwa Allah kwa dhati ya mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa jaha. Allahumma inna nas'aluka bijahi nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ni bid'a, ni uzushi katika dini. Jambo hili hakulifundisha mtume sallallahu alaihi wasallam wala hawakulifanya salafu salih, na lau kama wangelifanya lingenukuliwa. Na hii sana lafdhi utaipata kwa makhurafi. Makhurafi mara nyingi ukiona wakiomba dua hupenda kutumia kwa jaha au kwa dhati, kwa dhati haswa ya Mtume sallam wakaomba kwa dhati ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Tunaona waimba hivyo, sio? Kwa kupitia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni makosa haya yote yamekatazwa kisheria. Ad-du'a ala an-nafsi sasa bil mauti lidhurrin nazala bihi, kujiombea nafsi yako mauti kwa sababu ya madhara yaliyokupata. Bimaana ukapigwa na mitihani ukaelekea kuanza kuomba mauti ya kufikie, kawaomba dua kuwa ufariki uondoke duniani. Hili ni jambo ambalo Mtume sallam amelikataza. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatamannayanna ahadukumul mauta lidhurrin nazala bihi, asitamani mmoja wenu mauti kwa madhara yaliyompata yaliyomshukia. Hata kama madhara yamekushukia usitamani mauti wala usiyaombe mauti. Fa in kana la budda mutamanniyan almaut, ikiwa hakuna budi sasa lazima ataka kuomba na kutamani mauti, faliyaqul, basi na aseme dua hii: Allahumma ahyini ma kanat alhaya khayran li wa tawaffani ma kanat alwafatu khayran li. Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khayran li wa tawaffani ma kanat alwafatu khayran li. Uache chaguo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Bimaana umuomba Allah akupe uhai ikiwa uhai ni bora kwako wewe, ubakie hai, na akufishe ikiwa kufa kwako ni bora kwako wewe. Sababu kuna uwezekano ukaomba mauti, mauti akakujia, kama vile Mayahudi pia wameambiwa fatamanna mauta in kuntum sadiqin. Hivi uona Yahudi akitamani mauti yakimfikia, ana khairi kule mbele? Hana khairi, bali ana adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usione kuwa ukiomba mauti yakikufikia ile mauti ndiyo uenda kuona khairi. Kwa hivyo khiari mpe Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa ni khairi kwangu mimi kuondoka duniani, basi niondoe, na ikiwa kubaki kwangu katika uhai ndiyo khairi, basi nibaki katika uhai. Kwa hiyo Allah atakuchagulia kile kilichokuwa bora kwako wewe. Ad-du'a bita'jil al-'uqubati fi ad-dunya, katika njia za i'tida fi dua, kutupa mipaka katika dua, ni kuomba upatilizwe na mateso ya adhabu hapa duniani kabla ya akhira, ili ukienda akhira uingie peponi tu. Bimaana ikiwa Allah atakuadhibu kesho akhira, wewe wamuomba kuwa akuadhibu hapa duniani ili kesho akhira ufanye nini? Upate kuingia peponi bila ya kuadhibiwa. Hii ni dua pia imekatazwa, ni makosa kuomba jambo kama hilo. فعن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عاد رجلا من المسلمين قد خفت فصار مثل الفرخ. Mtume صلى الله عليه وسلم katika tawadhu na unyenyekevu aliokuwa nao, alikuwa akiwatembelea masahaba wake wakiwa wagonjwa. Kamtembelea bwana mmoja katika masahaba, akamkuta amenywea sana, amedhoofika sana, akawa kama kifaranga, kifaranga cha kuku kile kwa mfano, ukikiangalia kikipigwa na baridi hivi kinavyokuwa kimejikunja hakijiwezi. Mtume sallallahu ni mtume wa Allah, akahisi hapa kuna kitu hapa. Faqala lahu Rasulullah sallam, hal kunta tad'u bi shay'in au tas'aluhu iyyah, kuna kitu ulikuwa waomba wewe? Kuna kitu wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wewe? Manake si kawaida hii hali yako. Qala na'am, na sahaba akasema ndiyo ya Rasulullah. Kuntu aqulu, nilikuwa mimi nasema, Allahumma ma kunta muaqibi bihi fil akhirah fa'ajjilhu li fid dunya. Ewe Mola wangu, kile ambacho ulikuwa wataka kuniadhibu nacho kesho akhira, basi kianzia niadhibu hapa hapa duniani, niadhibie hapa hapa duniani, kesho akhira niwe nimepata msamaha niingie peponi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sana akamwambia, subhanallah la tutiquhu au la tastati'uhu. Subhanallah, we huwezi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afala qulta, je si ungesema Rabb Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Si ungeomba hiyo dua, Allah akuepushe na adhabu hapa duniani na kesho akhira. Kwa mtu aomba afya asalimike na adhabu hapa duniani na kesho akhira, sio ukanyanyua mikono ukasema ya Rabbi niadhibu hapa hapa ili nikienda kesho sina tena adhabu. La, huiwezi adhabu ya Allah, huiwezi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadaa Allah lahu fashafahu, Mtume sallam akamwombea dua yule sahaba akapona, akapona. والحديث رواه الإمام أحمد والإمام مسلم والترمذي. Jambo la tano, ad-du'a bima huwa mustahil, kuomba jambo ambalo haliwezekani pia ni makosa, ni atida fi dua. Au bima huwa mumtani'un aqlan, au kwa jambo ambalo haliwezekani kiakili, au adatan au shar'an, Au kiada ili jambo haliwezekani, au kisheria pia haliwezekani. Ka an yad'u bi an yukhallada fi dunya, kwa mfano aomba dua akae milele hapa duniani. Ya Rabbi, nikae milele hapa nisiondoke tena mimi. Kweli kuna mtu yobaki milele? Hakuna, hilo jambo haliwezekani. Au nikupe mfano, aombe dua asema ya Rabbi nijalie mimi niwe naruka kama ndege, niwe naruka nenda ninakotaka. Inawezekana? Haiwezekani. Si kuwa Allah hawezi kufanya hivyo, la, yuwaweza Allah subhanahu wa ta'ala kumfanya mtu vyovyote anavyotaka yeye, lakini hili adatan huwa si hivyo, binadamu hakuumbwa iko hivyo. Kwa huwezi kusema kuwa mimi naomba hii dua, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Naam, hatuna shaka na hilo. Allah akitaka atakufanya wewe wapaa juu ya hewa waruka, kuna shida. Lakini adatan haiko hivyo, usiombe dua kama hiyo. Au an yu'ta an-nubuwa, au amuomba Allah ampe utume, na hakuna mtume baada ya Mtume Muhammad sallam, yaomba utume, jambo ambalo ni mustahil, haliwezekani. Au alla taquma as-saa, au aomba kiyama kisisimame. Ya Rabbi, kisisimame hicho kiyama, mambo yake makubwa mno, basi kwisha, iwe hakuna tena kiyama. Haiwezekani, mustahili, sababu ni jambo ambalo Allah ashapitisha. Au ghaira dhalika, au aombe chochote kama mfano wa haya mambo ambayo adatan mustahila na nini aomba. Hii haijuzu. Kama umuombe kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala asikujalie wewe walala, iwe wewe uko macho tu wewe daima hivi hulali wewe. Kwani nitaka kusoma kwelikweli, nihifadhi, some, fanye ibada usiku mzima nini? Yeye aona malengo yake mazuri, haiwezekani uwe macho yako yako wazi tu wewe hulali, haiwezekani. Dua kama hiyo hamna, makosa kuomba dua kama hiyo. Kadhalika an yakuna gharadhu ad-da'i fasidan, hiyo malengo yule mwenye kuomba dua mabaya. Pia haifai kuomba dua ikiwa malengo yako ni mabaya. Ka an yatluba almala liyatakabbar ala an-nas wa yaf'al al-ma'asi bihi, kama aombe mali ili awafanyie watu kiburi. Ya Rabbi, nipe mali nitawadharau hawa, nitawafanyia kibri mpaka wanijue mimi nani. Nipe mali ya Rabbi, niwadharau watu. Haifai, sababu malengo yako maovu, malengo yako mabaya. Au aomba mali ili afanye maasi, itakuwa ni makosa dua. Hii ni i'tidaa fi dua, haifai. Katika makosa tasannu'u al-bukaa wa raf'u as-sawti bihi wa khasatan fi qunuti Ramadhan, kujitia kulia kwa sauti na kunyanyua sauti, na hasa hii katika kunuti ya Ramadhani, haswa wale maimamu wanaorefusha ile dua ndefu, amen amen hey, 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 amen hey, ajifanye yualia na hakuna kilio wala ni basi tu anyanyua sauti na kupiga ukelele katika dua. Makosa, si sawa. Wa min al-i'tida'i fi ad-du'a fi'lu al-bid'i wal muhdathati, katika i'tidaa fi ad-du'a, kutupa mipaka katika dua, watu kufanya uzushi katika dua. Wa minha alijtima'u lid-du'a fi makanin mu'ayyan wa fi zamanin mu'ayyan, kukusanyika kwa ajili ya dua katika sehemu maalum na zama maalum. Bana, muonaje siku ya Jumamosi vile watu kidogo saa 8 hawana kazi, tukusanyikeni sote hapa, kisha tutapiga dua maalum, tutaomba dua maalum hapa kwa nyote mwe hapa, kisha simame mmoja apige dua, kisha wengine waitiki.
Ona, ni katika bid'a, ni uzushi katika dini. Wa qiyamu ahadihim bidduai wa ta'min albaqin, mmoja akasimama aomba dua na wengine waitikia. Wa hadhihi as-suratu lam tarid fi sunnati wala an ahad min as-sahabati wal a'imma, sura kama hii haijapokelewa katika sunna wala kwa yoyote katika masahaba wala maimamu. Na kuomba dua kwa mmoja kuomba na wengine kuitikia sio mutlaqan kuwa ni haram au haijuzu au ni bid'a, la, lakini huku kuhusisha sasa, wakakusanyika sehemu fulani au siku fulani wakahusisha kuomba dua kama hii, mmoja aomba wengine waitikia, haya ni makosa. قال الشاطبي: الدعاء بهيئة الاجتماع دائما لم يكن من فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kuomba kwa namna pamoja pamoja daiman, tazama neno daiman, ni jambo ambalo hakuwa akilifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si katika vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni jambo ni makosa. Na hii pia huja wakati mwingine utaona siku ya Arafa. Siku ya Arafa sema sisi wengine hatujui dua, kwa hivyo wakusanyana mahali fulani, alafu mtu mmoja asimama pale waomba, kisha wengine wallahi lau kama ingelikuwa ni khairi angefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dua yake hairudishwi. Angewakusanya masahaba katika hajjatul wadaa akawafanyia hili jambo. Ikifika baada ya asri watu wote tukutane mahali fulani, kisha mmoja yasimama, kisha iomba dua na wengine waitikia. Hii ni katika uzushi. Na lau kama ingelikuwa ni khairi siku ile kufanya hivyo angefanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wangefanya masahaba. Mashul wajhi bil yadaini ba'da al-faragh min ad-du'a, kufuta uso kwa viganja vyako baada ya nini? Kumaliza dua. Pia hili ni katika makosa. Walam yathbut fiha hadithun sahih, haikuthubutu hadith sahih katika hili. ورويت فيه بعض الأحاديث الضعيفة والمنكرة لا يصلح الاحتجاج بها على جواز هذا الفعل. Zimepokelewa baadhi ya hadithi dhaifu na zingine ni munkara ambazo si sawa kutoa hoja katika kujuzisha kitendo kama hiki. ولذلك قال الإمام أحمد: لا يعرف هذا أنه كان يمسح وجهه بعد الدعاء إلا عن الحسن. Hili jambo halijulikani kuwa Mtume sallam alikuwa akifuta uso wake baada ya dua, halijulikani wala halikupokelewa isipokuwa kutoka kwa Al-Hasan ya Al-Hasan Al-Basri rahimahullah. وقال الإمام العز بن عبد السلام: لا يمسح وجهه بيديه عقيب الدعاء إلا جاهل. Haya maneno ya Al-Izz ibn Abd السلام, asema hafuti uso kwa mikono yake baada ya dua isipokuwa mtu jahil. Kwa hiyo ni katika makosa pia. Kaomba kuna risala nafikiri Sheikh Bakar Abu Zaid aunga mkono jambo hili, ndio maana sitaki kulitilia tashdid sana, na maulama wa sunna wenyewe wamekhtalifiana katika suala hili. Na kuna risala nzuri ya Sheikh Bakar Abu Zaid aweza kurejelea pia, amekusanya aqwali za salaf katika masala haya. الدعاء عند قبور الصالحين والمشاهد والأضرحة اعتقادا لأفضلية المكان. Katika makosa kuomba dua katika makaburi ya watu wema. Hamuombi yule mtu mwema, ajiombea yeye, lakini aenda pale kwenye kaburi lake, mashahidi yale makaburi, adriha, aitakidi kuwa ile sehemu ina ubora, na wengine waitakidi ina ubora kuliko msikiti. Atatoka ndani ya msikiti aende kwenye kaburi akaombe dua pale. Na hili tuzungumzia yule ambaye ajiombea yeye, hamuombi maiti. Ama kumuombea yule maiti la basi, kumuombea maiti kwenye kaburi lake ukamuombea yule maiti, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, La bas, Mtume sallam aliwaombea watu wa Baqia. Yeye ajiombea kwa kuitakidi kuwa nikiwa hapa basi dua hairudi. Kwa nini? Huyu wali bwana, kwa hapa ndio mahali pa kujiombea. Hii ni katika bid'a, ni katika uzushi na ni makosa katika dua. الدعاء على أعضاء الوضوء قال ولم يثبت فيه حديث. Kuomba dua kwa viungo vya udhu, kwa mfano akiosha uso amuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Kuna msikiti nakumbuka, sikumbuki msikiti gani hapa Mombasa, zimebandikwa zile dua, yani kila kiungo ukiosha uombe dua hii. Kiungo hiki ukiosha mkono wa kulia, Allahumma a'tini kitabi biyamini, ukienda kushoto, Allahumma la tu'tini kitabi bishimali. Unaona, na kila sehemu wana dua maalum wameiweka, haikuthubutu chochote katika hili. Qala an-Nawawi rahimahullah ta'ala fi al-Majmu' al-Imam an-Nawawi yasema la asla lahu, dua hii haina msingi, haina asli yoyote kwa kila kiungo. Kuna ubaya gani? Si mimi naomba dua tu kwa viungo vyangu, kuna ubaya gani? Ingelikuwa haina ubaya angefanya Mtume sallam na masahaba. Waonaje ubaya wa kujiona wewe umetangulia katika kheri juu ya Mtume Muhammad sallam? Kuna ubaya kama huo? Na ndio yule bwana alimwambia Imam Malik, nataka kufanya nini? Kuhirimia kuanzia Al-Masjid an-Nabawi. Akamwambia la, nenda kahirimia katika miqati ya Dhul-Hulayfa, miqati ya watu wa Madina. Ndivyo alivyofanya Mtume sallam. Akamwambia, kwani kuna makosa gani? Ni amial, ni baadhi tu ya masafa nimeongeza. Akamwambia, waonaje uwe wadhania kuwa umefanya fadhila ambayo hakuifanya Mtume Muhammad sallam? Si ubaya huo? Kwa usije ukatuambia sisi katika bid'a kwani kuna ubaya gani huko kwetu huko? Kuna ubaya gani? Na lugha zao zile za ajabu ajabu. Kuna kosa gani kwani? Kosa liko kwa sababu wewe wajiona una ubora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwa kheri umeijua wewe hakuitambua Mtume Muhammad sallam. Kheri umeijua wewe hakuitambua sahaba yoyote katika masahaba Mtume sallam. Kwa zile dua ambazo wameziweka kwa viungo vya udhu ni bid'a, la asla la, hazina msingi wowote. Kwa usijisumbue bwana. Kuna wengine kuhifadhi tawadha huko tungulia juu tu, zinchoro pale juu, tawadha huko tungulia tu. Tawadha umalize uondoke, ziko adhkar basmala kabla hujaanza udhu, baada ya udhu Mtume sallam ametufundisha dhikri ya kusema baada ya udhu. Watakia nini khuzaabalat za watu? Hii kuna ubaya gani hii? Pia walikuwa wakisema watu wa bid'a tangu zama hizo, kama alivyowaambia wale mabwana waliokuwa wakihesabu vijiwe Ibn Mas'ud radhiallahu, kam min muridin lilkhairi lan yusibahu, wangapi katika watu wanaotaka khairi hawaipati. Hawaipati kwa nini? Kwa kutomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna khairi isipokuwa ameongoza umma kuifuata, na hakuna shari isipokuwa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametutahadharisha sisi kutokana na shari kama hiyo. Sasa wewe baki na kuna ubaya gani? Ubaya ni kuwa wajiona wewe wafahamu zaidi kuliko mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Huo ni ubaya. Waqala aidan, sema tena Imam an-Nawawi katika al-Adhkar, wa amma ad-du'a ala a'dha'i al-wudu falam yaji fihi shay'un 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Ama dua kwa viungo vya udhu haikupokelewa wala haikuja chochote kutoka kwa Mtume sallam. Waqala Ibn Qayyim, wa ahadithu adh-dhikri ala a'dha'i al-wudu'i كلها باطلة أو كلها باطل ليس فيها شيء يصح. Na ahadith ambazo zimetaja viungo vya udhu na adhkar au dua hapo zote ni batil, hakuna chochote kilichosih. Katika makosa kwenye dua, iltizamu alqunut fi salati subh, kulazimiana na kuleta kunuti katika swala ya alfajiri, pamoja na kuwa jambo ambalo siku hizi alhamdulillah limepungua sana kwetu, mpaka Sikumbuki mimi, kuna baadhi tu ya misikiti. Alafu wale wazee pia inshallah polepole watawacha, kishafahamu watawacha, ama kama hawachi watakufa, watu wengine watakuja watawacha. Ikiwa watakubali kuacha, alhamdulillah, jazakumullahu khair. Hawataki kuacha, walikufa wengi kabla yenu, wakafakafa hivi wale watu wa bid'a mmoja mmoja, kisha wale vijana alhamdulillah wakubali sunna waifuata, alhamdulillah. Na hata wakabaki katika bid'a wengine hata hiyo kunuti hawakuhifadhi, maana swala alfajiri, maana hawafundishi vijana kuja kuswali msikitini na jamaa na nini. Wewe chunguza vizuri, utakuta misikiti ya makhurafi mara nyingi ni wazee wazee tu. Samanini, si wazee nyinyi, na wale wazee nakusudia wale wazee ambao hawataki kuikubali haki, hao ndio kwenye makosa. Wale wanaoingia katika ule ubeti aliosema Zuhair ibn Abi Sulma, wa inna safaha ash-shaykhi la hilma ba'dahu wa inna al-fata ba'da as-safahati yahlumu. Mzee akikubali kuwa mjinga mpumbavu hawezi kupata akili tena, makwisha umri wake kusha, ni hakuna time ya kukaa chini ya kurudisha akili. Angalau kijana huenda baada ya usafihi akapata nini? Ufahamu. Usiwe katika wazee hao. Na sisi tuwajua wazee, jazahumullahu khairan, watu wazima wapenda wa sunna kweli kweli, na walivyoifahamu da'wa ya haki wakainusuru kwa mali zao na nafsi zao. Mmoja katika mifano mizuri Sheikh Qasim rahimahullah ta'ala, mzee wetu mzee Qasim Allah yarhamuhu, nasallallahu yarhamahu wa yuskinahu fasiha jannati, alinusuru da'wa kwa mali yake na hali yake na kila njia aliyoweza. Na mimi nishawaambia wanafunzi mara nyingi, mzee amefariki juzi tu, si kitambo, lakini ile hirs aliyokuwa nayo katika kutafuta ilmu na kuhudhuria katika hilaq za ilmu, wallahi wa kutalabat alilm hawana hirsi hiyo, na mtu ajiita talib ilm. Kwa hivyo wako katika watu wazima ambao alhamdulillah jazakumullahu khairan, washika sunna kisawasawa, nahsibuhum wallahu hasibuhum. Na kuna wengine amekaa apinge tu. Kwa nini? Kwa sababu mambo amekulia nayo hataki kuyawacha. التزام القنوت في صلاة الصبح لأنه لم يثبت حديث في تخصيص صلاة الصبح بالقنوت. Haikuthubutu hadithi hata moja. Nenda katafute, ukipata ilete. Nenda katafute hadithi moja tu iliyothubutu kulazimiana na kunuti alfajiri. Utakazozileta zote hazikuthubutu. Kwa hivyo wewe usijisumbue. Nenda kaangalie, utakuta hazikuthubutu. Sasa wewe tafuta iliyothubutu na wala hutoipata. Bal warada alqunut fi kulli salawat fi an-nawazil wal awarid, iliyokuja qunut ni katika kila swala. Kwa hivyo nyinyi msilazimiana alfajiri tu, adhuhuri pia leteni, alasiri pia leteni, magharibi pia. Nakumbuka wakati mmoja, na haya ninayoyazungumza nafikiri yarudi katika mwaka wa 2002 2003 huko nyuma, kuna msikiti mmoja tulikuwa tukifanya darasa tu kando hivi, tukataja ili suala. Kuna mmoja katika watu wa bid'a alikuwa ametumwa pale kuleta kelele tu kwenye darasa, sababu wakati ule alikuwa hakuna dawa salafia ifahamiki, na misikiti ya sunna ni hiyo hiyo sunna mnaoisikia ambayo leo mingi yapinga hii dawa. Kwa mtu yuaje pale akwambia, lakini ikiwa ni katika nazila, sisi kila siku tuko kwenye matatizo, basi ombeni kuanzia alfajiri mpaka isha ikiwa mko kwenye matatizo. Kama kuna nawazil, basi kuanzia asubuhi ombeni mpaka isha. Alafu nani aliyewaambia kuwa kunuti ya nazila ni Allahumma hadina fi man hadait? Na hili janga lingine, kunuti ya Allahumma hadina fi man hadait ni ya witri, si ya nazila. Nenda kasome kunuti za nawazil za Mtume sallam, utasikia Mtume sallam alikuwa akiomba kulingana na ile nazila iliyoshukia pale. Lengine hili Allahumma hadina fi man hadait, jamani ni ya witri. Ama nazila hakuna Allahumma hadina fi man katika swala ya alfajiri. Hiyo pia lingine mmechukua. Kwa mfano mtu dua au dhikri ya kuingia chooni ameifanyia ya kuingia msikitini, wewe wamuonaje wewe?
Hakuna tofauti baina yule aliyechukua Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith kisha akaja msikitini hapa yuingia, bali kusema Allahumma iftah li abwaab rahmatik, asema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, kisha ingia msikitini. Na huu mwingine asema Allahumma hadina fi man hadait katika salat al-fajr, ambao ni ya sala ya kunuti, ya sala ya witri. Na wengine pia ikatokea nazila, utaona Allahumma hadina fi man, makosa si pahali pake hapo, mweka vitu mahali si pake. Hakasirikeni, najua mkishasikia mtakasirika, lakini si ndio ukweli? Nendeni mkafungue vitabu vya elimu, tafuteni mahali gani Allahumma hdina fi man hadait iko wapi na qunut za nazila ni zipi, kisha uangalie, utajua wewe mwenyewe tofauti. Haina haja upige kelele, nenda kasome, biidhnillah utalipata ili jambo, kisha wewe mwenyewe lipime, kisha muangalie mna majanga gani ndio muyaweke katika nini, katika nazila. Janga ni hili, basi hilo ndio laombewa. Bal warada an kathiri min as-sahabati tarkuhum al-qunut fi salati as-subh illa fi an-nawazil ka Umar wa ibn Mas'ud wa ibn Umar, bali imepokelewa kwa wengi katika masahaba kuacha kunuti ya sala alfajiri isipokuwa katika nawazil kama Umar Khattab, Ibn Mas'ud, Ibn Umar, kitokea jambo walikuwa wakiomba, na hii ni katika kila swala. وعن أبي مالك الأشجعي قال: قلت لأبي: يا أبت إنك قد صليت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان وعلي، أكانوا يقنطون؟ Aulizwa kuhusu kunuti. Babake ni sahaba ambaye amesali nyuma ya Mtume sallam na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali, makhalifa wanne pamoja na Mtume Muhammad sallam kabla yao. Amuuliza baba yake, je, walikuwa wakileta kunuti alfajiri? Qala ay bunayya muhdath, ewe kijana wangu ni uzushi. Hii ni hukumu ya sahaba, si sisi jamani. Wale wapinga kila kitu, si sisi jamani, ama ni msahaba huyu. Mbona msemi kweli jamaa? Semeni kweli. Nani alisema maneno? Sahaba. Wa fi riwayatin bid'ah. Sahaba sema. Kuna makosa gani mpaka dua jamaa mwapinga? Ha, hu sahaba sema bid'a ni uzushi. Hiyo kuna makosa gani itakuingiza mahali pabaya? Hiyo itakutia katika dini ambayo sio alokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weka tu, na kuna makosa gani utabakia wewe hutaki kusoma wala hutaki kujua ukweli uko wapi, utabakia hivyo hivyo mpaka lini utabakia? Kuna makosa gani? Soma bwana, tafuta ilmu. Lakini ninaambiwa, unaambiwa kahakikishe. Hao jamaa zenu waongo kweli kweli, makhurafi hao. Akija mtu atamwambia tu yeye ala hawa mbashara, ampe muondoe njiani. Usikubali, hakikisha. Ikhtisasu baadhi al-awqati bid-du'a bighairi dalil. Katika makosa katika dua, nikimalizia, kuhusisha baadhi ya nyakati kwa dua bila ya dalili. Kisha akatupa mfano, mithlu shahri Rajab, kama kwa mfano mwezi wa Rajab ukauhusisha kwa ajili ya dua. Tena hao huchagua swa dua fulani katika siku fulani, makosa. Wa lailati nisf min Sha'ban, usiku wa nusu ya Sha'ban wakauhusisha kwa ajili ya dua, makosa, hakuna dalili ya hilo. Wa 'inda an-nawazili, afwan, wa 'inda az-zawali yawm al-arba'a, na wakati wa zawali, yani ma ba'da adh-dhuhr ila al-'asr, mpaka ingia asr, katika siku ya Jumatano. Ingawa hili limekuja katika ahadith ambazo wanaovyuoni wamekhtalifiana katika kuthubutu kwake au kutothubutu kwake. Sheikh Ahmed hafidhahullah Aljazairi, sheikhna, ana risala katika kusema kuwa ni sunna iliyothubutu au ni hadithi iliyothubutu kuwa Mtume sallama aliomba katika vita vya Khandaq.
Na amekusudia haswa wakati nafikiri hadithi ya Jabir kama sikukosea. والشيخ الألباني رحمه الله تعالى يحسن هذا الحديث. Lakini kuna bahth nafis jiddan ameandika Sheikh Rabi' hafidhahu Allah, ikiwa sikukosea, katika kitabu Kashfu Zaifi Tasawuf, kitabu kizuri sana. Amrudi mmoja ismu kadha al-Qari akazungumzia swala hili na hadithi hii, ameeleza vizuri sana. Pia waweza kurejelea kisha ukaangalia tarjih katika hizo. والدعاء الجماعي بعد الصلوات المفروضة، katika bid'a kwenye dua, kuomba dua ya kwa pamoja baada ya swala ya faradhi. Na hili walifanya makhurafi kila swala, khurafiyun, na wenzetu waita makurafi khurafiyun na tabu sana. Kwa baada ya swala ya faradhi kila swala imamu atia dua. Kuna bwana mmoja hapendi watu wa sunna, mimi sijaona mtu kama huyo, subhanallah. Yani kama huna subra wewe huwezi kusimama hapo. Nimeingia kwenye duka fulani, sasa yeye yozungumza na yule mwenye duka, bwana mbona wewe uswali kule? Yeye hapa hapa karibu, yani aswali hapa kwetu. Asema msikiti gani? Hata dua hakuna. Msikiti gani ule? Kwa hasira tena. Sasa mimi nikaanza kutabasamu, anasema, kaambia hakuna shida, wewe ukiniletea dalili kesho tutaanza dua. Dalili gani? Nilikuwa nakumbuka nimevaa earphones nasikiliza darsa natembea. Sema kwani hiyo earphones umvaa hiyo kwa dalili gani? Nikacheka nikaondoka. Kwa sababu sijui niseme vipi, lakini wacha tu sije nikaonekana natumia maneno makali. Lakini tumpata faida juzi, sio kwa captain. Sema mjinga yuelimika, sio elimishwa. Mpumbavu hata ukamwambia elimu pia hawezi kuelewa. Sasa kuna watu aina mbili, ukikutana na jahil alimhu, sababu ajui. Lakini ukikutana na safihi, kuna msemo mzuri hadhari msema jawabu safihi sukut. Jawabu la mtu mpumbavu si kuzungumza naye, nyamaza uende zako. Manake ile shari utakayoipata hapo hujaiamkia wala kuidalia. Wewe ondoka tu, tabasamu, ondoke, ufanyie kazi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Haimaanishi umwambie hii aya, usimsomee aya utakuvita hivyo utakavyoviona hapo si vya kawaida. Usimwambie mtu ambaye yakufanyia usafihi mbele yake wa idha khatabahumul jahiluna qalu, ndio shamtukana hivyo. Lakini si nasoma aya, usoma aya lakini wamkusudia yeye wamtukana. Maana ya aya si hivyo. Maana ya aya ni kuwa wa idha khatabahumul jahilun, Allah aeleza hali yao wanapozungumziwa na watu majahil, masafihi, wanavyoa wazungumza vibaya, qalu salam, wao husema maneno mazuri ya amani, wakaondoka na kujiepusha na nini, na shari yao. Kwa wewe ondoka na amani uende zako, maana hata kuelewa amelishwa zile fikra za kibidaa kiasi cha kuwa hawezi kuacha, ngumu sana, illa an yarhamahu Allah subhanahu wa ta'ala wa yahdiya, isipokuwa Allah akimrehemu akimuongoza ni kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ngumu sana kwa mtu kama huyu kukuelewa, achana naye, nenda zako. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.